Ukiangalia Ikolomani anatafuta mara ya tatu, Washaria alienda mara tatu na alikuwa anatafuta ya tatu. Na Bulindo ndio sasa anaanza kuenda huko, lakini kabla ya Nabulindo yule alikuwa David Were alienda mara tatu miaka 15. I can name all over. Kwani hizo constituency ni wajinga? Sisi ndio werevu. Ni kwa sababu kama ukienda Muslim hapo, si nimeangusha building mbili. Mwingine akikuja ataanza miradi mpya na zangu zote zitakuwa zimeisha, na hiyo ni kwa manufaa ya watu wa Lurambi. Kweli mnanitafutia kazi, kweli iko na mshahara, kweli nitaitwa mheshimiwa, lakini manufaa makubwa ni miradi yenu na watoto wenu, kuhakikisha ya kwamba hii miradi haijaona vile Manyala aliondoka kwa kiti. Mliona ile nyumba vile ilisumbuka hapo. Hiyo ndio mfano tu, mpaka wakati nimerudi nikaingia, ndio sasa nimechukua hiyo mradi. Tafadhalini mlinde miradi yenu, ignore the brokers, ignore the noise makers wa mitandao, ignore matusi na fake news na kashfa ambazo haziko. Nyinyi mlenge mjumbe wenu, mseme Khamala tutakurudisha, hata kama uko kwa chama gani. Lenga hapo hapo, tuendelee na kazi yetu ya kujenga magorofa. Sawa sawa. Hata Kakamega Primary. Aenda tu hapa Irumbi, nyumba ilianza na Mheshimiwa Dr. Newton Kulundu. Can you imagine Kulundu ndiye alianzisha Irumbi Primary, hiyo ghorofa ikakuwa abandoned. Enda ona kazi nimefanya mpaka teraso nimeng'arisha ndani. Na mimi ndio mjumbe wa kwanza, na najua mwalimu wangu hapa hapa ananiangalia. Madam Alani, Madam Sinjira. Mumulu. Hii ilikuwa na assistant ministers wawili, Manyala was assistant minister. Si ni ukweli? Omani Melaita alikuwa assistant minister. Kulundu alikuwa minister. Lakini kutoka Lurambi ukienda Shikoti, hiyo barabara iliwashinda ama haikuwashinda? Mimi ndio nimekuja na pambana na hiyo barabara. Hata kama unaweza toka hapo Sichirai na Kalami, hiyo ni kazi ya mikono yangu. Na hiyo barabara ikanashua juu itaisha. Once the government imeingia, kuleta hiyo lami ndio ilikuwa kizungumkuti. But the fact that I brought it, it will be done. Na ingine nikaenda kwa Governor Oparanya, na mimi nashukuru Governor Oparanya. That man is a worker. He has a vision. Yeye ndiye alipiga simu kwa president, ndiye akanipa simu, nikaongea na President Uhuru. President akanipatia hii barabara ya kutoka Jamidas. Kama mnaona lami inawekwa hapa. Na Mheshimiwa Shinali wa Ikolomani akiwa kwa budget, vice chair wa budget, tukakaa naye tukafanya ukarabati yetu mbio mbio, tukaweka hapo allocation. Makofi ya Shinali iko wapi? Ni mjumbe anajenga ghorofa, mjumbe anang'ang'ana kuweka lami. Huyo ni wa kutolewa kweli? Na hadi mjumbe mwenesha alio inzala adahana kushamulia. Si mimi nikisema tumalizie hapo ni mbaya? Cheyo na mwaje. Saturday tuna mgeni, baba mwenyewe. Vijana fire! Mama fire! Mama fire! Wazee fire! Baba the fifth anakuja kuanzia Friday na Saturday tunapanga mkutano kwa stadium. Kwa stadium. Na sisi tumesema hatutaki basi ya kutoka Rift Valley kuja hapa. Hatutaki basi ya Nyanza kuja hapa. Sisi wa Kakamega tuko enough numbers kujaza hiyo stadium. And we shall mobilize. We will mobilize. What a job. What a job. Tutamobilize, tujae hapo and we make a statement. Chenye tunaomba ni hivi. Tunaomba peace. Mimi kama mjumbe nimesema Kenya Kwanza wakija town hii msisumbue mkutano yao. Na wao hawana haki kusumbua mikutano zetu. Yale mambo ambayo ilifanyike Msala, vijana wanatumwa kwa pikipiki kutoka Malemba, don't come.
Kwa sababu I'm a very peaceful person, lakini mundu so me, I turn into something you don't know. I'm a very peaceful person by nature. Vijana kutumwa kuja kuanza kutibua na kuleta mzozo na mambo na pesa, na tuliona wametumwa na tunajua mahali wametoka. Nataka nitangaze kwamba Khamala nataka kuanza rallies zake. Kwa mkono mmoja ukija vizuri nakuja na Biblia, na ukinikuja vibaya nakuja na rungu. I want to announce to those boys ambao huwa wanatumiwa tauni hii, we also belong here. We also sleep here. So you can't run us out of our homes. Tunataka tuseme Kenya kwanza, your rallies, we will never interfere. Never. Lakini please don't come and interfere with my rally. Kama hii ya baba msijaribu. Msithubutu, kwa sababu kama ni kuharibu, mtaharibu over my dead body when I'm already dead. Lakini sianengo bantu. Khwenya buli mundu akambeine. Jirongo niyetsa, kenda nomulembe. William niyetsa, kenda nomulembe. Baba yetsa, kenda nomulembe. Alafu kura itaamu. Unasema tuwe na amani. Na vijana wa kutumiwa tunakataa. Na mwenye anatuma vijana nasema shi. Mwenye anatumia vijana vibaya nasema shi. Urumikiranga abana bubi, okolongo.